Hifadhi zetu zina maziwa, zina mito, zina bahari. Kwa hiyo maadui wanaweza kutumia hiyo mito, maziwa kwa ajili ya kuja kufanya uhalifu kwenye hifadhi. Sasa sisi kama askari ambao jukumu letu ni kulinda zile hifadhi zetu, jukumu letu ni kupambana na wale majangili, jukumu letu na uhalifu wote wanaoingia hifadhini. Lazima tujue jinsi ya kuogelea, lazima tujue jinsi ya kujiokoa. Nimeona mazoezi yenu hapo, mnajiokoa. Boti imepata ajali, aidha ajali ya moto au ajali ya wimbi kubwa, dhoruba, au ajali ya kugonga mwamba, unatakiwa ufanyeje? Nimeona kapteni anatoa maelekezo, mnakiachia chombo, jinsi ya kuachia chombo ili kuepuka na ile ajali. Lakini mwisho wa siku kapteni ndo anakuwa wa mwisho katika kuachia kile chombo ili kwa ajili ya kujiokoa. Nimeona wakati mkisubiri msaada sasa, mmeshaachia chombo, mnatakiwa mnakaa kwa mduara, mlikaa magrupu mawili kwa mduara ili muweze kuonekana, kwa sababu mkitawanyika wanaokuja kuwaokoa hawawezi kuona kirahisi mkiwa ziwani. Ziwa letu ni kubwa, lakini nimeona jinsi mmetengeneza maduara yenu mawili, hata boti ikipita kule, boti za uvuvi zikipita kule zinaona pale kuna wenzetu pale, wanatakiwa wapewe nini? Msaada. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwashukuru viongozi wakuu wa TAWA kwa kuliona hili. Viongozi wetu wanatuthamini. Viongozi wetu wa TAWA wametuona vijana wetu wanatakiwa wapewe utaalamu, kwa sababu mnakutana na adui, adui asikuzidi wewe ujuzi. Hata adui akikimbia unajua jinsi gani ya kumfukuza ukiwa na chombo na jinsi gani ya kumkamata na kumweka ndani ya boti chini ya ulinzi. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa TAWA kwa kuliona hili, sababu mazingira yetu ya kazi yana mito, yana maziwa, yana bahari. Vile vile nimshukuru afande wetu mkuu wa jeshi kwa kutoa kibali mafunzo haya yaendeshwe katika chuo chetu cha polisi Marine ambapo kiko Mwanza. Chuo chetu kina wataalamu wamesomea ndani na nje ya nchi tu, yani katika nyanja zote nyinyi wenyewe mmeona. Vile vile mmejifunza jinsi ya kuendesha boti. Boti inatakiwa iendeshweje? Ikiharibika boti inatakiwa uitengenezeje? Kwa hiyo bwana, nishukuru na wewe mkuu wa chuo kwa kusimamia mafunzo haya vizuri. Kiufupi, vijana mmeiva, askari wetu mmeiva. Chuo chetu kipo kinaendelea kutoa mafunzo mbalimbali kuhusiana na wanamaji. Vile vile tumejipanga, afande mkuu wa jeshi la polisi amejipanga kukitanua hiki chuo kiwe kikubwa kabisa. Kwa hiyo inaweza kiwe kinaweza kuendesha kozi zaidi ya moja kwa mkupuo. Hivyo tunasubiri hapa mkuu wa jeshi bajeti yake ikae vizuri ili aweze kukitanua kile chuo chetu cha wanamaji. Na vile vile kwa jinsi TAWA walivyopitia mafunzo yao, tulianza na TPA walishakujaga hapa, TAWA walishakuja hao watakuwa ni mabalozi wetu wazuri sana wa kwenda kutangaza chuo chetu kwamba kuna chuo pale cha wanamaji kinatoa mafunzo ya jinsi ya kujiokoa ukiwa katika ziwa, ukiwa katika mto, ukiwa katika bahari.
Naitwa Kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi Ndagire Azaria Makubi, ni mkuu wa chuo cha polisi wanamaji Mwanza. Chuo cha polisi wanamaji Mwanza kinatoa mafunzo mbalimbali yanayohusiana na shughuli za majini kwa askari wa polisi, lakini pia na taasisi zingine za serikali na watu binafsi. Tumejipanga vizuri kwa kutoa mafunzo kwa ajili ya askari wetu na watumishi wa taasisi zingine na watu binafsi pia. Tuna mafunzo ya kujiokoa na kuokoa wengine, tuna mafunzo ya kupambana na uhalifu wa majini, tuna mafunzo ya uzamiaji, tuna mafunzo ya uendeshaji wa vyombo vya majini na utengenezaji, na tuna mafunzo ya huduma ya kwanza au first aid. Hayo ni mafunzo mbalimbali tunayotoa kwa askari wetu, lakini pia na watumishi au wananchi wengine wanaopata fursa ya kufika katika chuo chetu. Tuna mtaala mzuri na mafunzo. Chuo chetu sasa hivi Kimepata usajili wa mamlaka inayohusika na vyuo vya ufundi Tanzania au NACTVET. Kwa hiyo kinatambulika na kinaendesha mafunzo hayo kihalali kabisa. Wito ninaotoa kwa wavuvi na wananchi mbalimbali wanaofanya kazi katika maeneo ya majini na hasa wanaoishi maeneo ya kando kando ya ziwa Victoria, wakitumia chuo cha polisi wanamaji Mwanza kwa ajili ya mafunzo ya kufanya kazi zao vizuri kwa ufanisi, yanayowawezesha pia kujiokoa na kuokoa wengine. Yanawapa mbinu na ujuzi wa kuwasaidia inapotokea matukio kama hayo, kuweza kusaidia kuokoa bila kudhurika au kuleta madhara zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha wakitumia hiki chuo kwa ajili ya kupata maarifa, ujuzi na mbinu mbalimbali za kusaidia kufanya kazi zao kwa ufanisi na kwa kujiamini zaidi katika maeneo ya majini.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Uhifadhi Saidi Kabanda. Hapa nipo kumwakilisha Kamishna wa Uhifadhi TAWA. Natokea ofisi za kanda ya Ziwa Bunda. TAWA kimsingi imeona kuna changamoto nyingi ambazo zinatokana na shughuli za uhifadhi kwenye maeneo yetu ambayo kimsingi yana bahari, yana mito, yana maeneo oevu, lakini pia kuna maeneo ya mabwawa ambapo kimsingi watu ambao hufanya shughuli zao kinyume cha sheria huwa huingia kwenye hayo maeneo. Lakini pia tumekuwa na changamoto nyingi kwa sababu watu wetu bado walikuwa hawajapata mafunzo sahihi ya namna ya kuweza kukabiliana na wahalifu kwenye maeneo hayo. Tumekuwa tunapoteza askari na hivi juzi tu tulimpoteza askari mmoja kutoka pori la akiba Igombe. Kuna mto Igombe ambao uko ndani ya hiyo hifadhi, lakini kwa bahati mbaya aliweza kupotea kwa sababu tu ya kutokujua kuogelea na kujua taratibu za kujiokoa kwenye maji. Kimsingi mafunzo haya nimeona ni mazuri sana. Nimeweza kupata fursa ya kutoka kwenye eneo ambalo wanafunzi walikuwa wanachukulia mafunzo mpaka hapa uwanja wa ndege. Nimeona askari wameweza kuendesha wakaweza kufika mpaka hapa, ikaonyesha kabisa hawa wameweza kufanikiwa kupata mafunzo mazuri ya uendeshaji wa boti. Lakini la pili, nimeona kuna mahali walifika wakaachwa, kwa maana kwa lengo la kuweza kutokana na labda ajali zilizotokea, wakatengeneza umbo la hado ambalo maana yake ni kwamba wana uwezo wa kukaa hapo hata siku nzima wakisubiri msaada wa kuokolewa. Lakini pia tukaona ni jinsi gani wanaweza kuogelea baada ya chombo chao labda baada ya kupata matatizo, wakaweza kuogelea kutoka kwenye hicho chombo mpaka wakafika ufukweni. Lakini kama vile haitoshi, kama chombo kinapata matatizo kwa mfano ya kuungua, basi wao watakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kujiokoa wao wenyewe na kumwacha kapteni akiweza kuangalia ni namna gani anaweza akaokoa na chombo, lakini wao kama wao watakuwa wana uwezo huo. Kwa hiyo kwa ujumla wake nimeona haya ni mafunzo mazuri. Niwapongeze wenzetu wa chuo cha polisi kwa kutoa mafunzo haya. Kwa kweli nimefarijika sana kuona namna ambavyo wametuonyesha hapa mbinu mbalimbali za kujiokoa na namna ya kuwaokoa wengine. Lakini pia nitoe wito sasa kwa watu ambao wanafanya shughuli zao kwenye maeneo yetu ambayo ni ya bahari, yenye maji, yenye mito, mabwawa, kwamba sasa tuna askari imara ambao sasa hivi tunaamini yeyote ambaye atakuwa ameingia kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kufanya uhalifu katika maeneo hayo, tuna uwezo wa kukabiliana naye kwa kutumia weledi tuliopata hapa kutokana na mafunzo ambayo tumepewa na wenzetu wa chuo cha polisi.
Naitwa Fadhili Ibrahim Musa, ni askari mhifadhi wa wanyamapori daraja la tatu. Natoka hifadhi ya utamaduni na urithi wa dunia Magofu ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara iliyoko Kilwa Lindi. Kwanza kabisa niseme kwanza natoa pongezi kwa Jeshi la Hifadhi ya Wanyamapori na Misitu Tanzania JU, lakini kwa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA kwa kuona tuthamini sisi wapiganaji tunasema ambao tunapambana kwamba kutuhakikishia tunafanya kazi yetu katika mazingira mazuri. Lakini pili, nitoe shukrani zangu za dhati kutoka Jeshi la Polisi Tanzania, hasa chuo cha wanamaji Mwanza kwa kupata mafunzo haya. Kwanza tunasema tumejifunza vingi, kwa maana ya kwamba kwa mfano mzuri kama mimi nilikuwa siwezi kabisa kuogelea. Kwa hiyo nimeweza kupata fursa ya kuogelea, kuweza namna nzuri ya kuendesha chombo, lakini pia kujiokoa na kuokoa wenzangu kama ikitokea tatizo. Kingine niseme kwamba naomba kwamba taasisi za kiserikali na taasisi binafsi ambao wako wanafanya majukumu yao wakizungukwa na maji. Hapa wakifika kwenye chuo cha wanamaji polisi Mwanza watakipata kile ambacho wanakihitaji. Tunasema kwa mfano mzuri kwamba sisi wenyewe tumejifunza vingi. Kwa hiyo na kingine, taasisi hizo ziweze kuwa na vile vifaa ambavyo vitawarahisishia kazi kama vile kuwa na life jacket, vyombo vizuri salama kuweza kusaidia kazi hizo. Na kingine niseme kwamba kwa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, kama sisi tunasema kama ndo mabalozi, tunaomba kwa sababu tunaona majanga mengi ambayo yanatukuta, tunaomba waongeze nguvu zaidi, waendelee kuleta askari wenzetu kwenye chuo cha wanamaji Mwanza. Tunaamini kila kitu kipo, wakija hapa watakipata kwa usahihi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.